Si chini ya milioni 2 kumpata Mama Amina, au sio bwana? So mengine inakuwa ni siri, inatokana na audience. Unajua maisha yetu ya muziki, maisha ni maongezi. Na Pacheco yupo pale, yote anamtaka Mama Amina, Pacheco yuko pale, unamcheki, ndio meneja mkuu wa Mama Amina, unampata Mama Amina kwa urahisi, au unanicheki mimi na kuunganisha kwa Pacheco.
Hiyo kusema kwamba sio chini ya milioni 2 ni Pacheco ndo alisema au wewe ndo umepitisha mwenyewe?
Sasa tajiri nani? Tajiri nimesema.
Chini ya milioni 2?
Chini ya milioni 2? Huwezi kumpata Mama Amina.
Hiyo ni ndani ya Dar sasa. Kwa hiyo inamaanisha kwa mkoani inakuwaje sasa?
Mkoani iko zaidi, ambayo ndo maongezi sasa. Pacheco ukimpigia simu atakuelekeza kila kitu pale.
Na hizo rumors kwamba alipo Chino lazima Mama Amina awepo, kuna ukweli hapo?
Hapa ona ukweli, alipo Pacheco ndo Mama Amina yupo. Okay. Yes, ilikuwa ni project Mkasha bless mpaka nao iko number 1. Kwa maisha mengine yanaendelea. Ilikuwa ni bless tu kwa Mama Amina.
Okay. Chino, moja ya comment ambayo nimekutana nao kwenye mtandao ni kwamba wanasema Mama Amina anatoa kauli ambazo hazifai sana. Labda pengine kwa vile ni kaka, kwani usichukue labda fimbo unamchapa kumfundisha adabu za hapa na pale akae sawa. Hiyo inakupa challenge gani kwa upande wako?
Kiukweli kila kitu ni Pacheco. Mimi sio mhusika mkuu sana jamani. Mimi ilikuwa ni project, tumefanya project, ilikuwa ni bless kwa Mama Amina na project ishaisha. Tunashukuru Mwenyezi Mungu right now iko number 1 na kama kuna zingine zitakuja, but kila kitu anakisimamia Pacheco na nimpongeze kwa sababu ukimwangalia Mama Amina sasa hivi ana vitu amepunguza na haina matusi pia amepunguza, hatukani, anajua kufanya interview kwa heshima. So watu wanataka kumpa interview, ampe interview, yuko sawa sasa hivi, hatukani tena.
Watu wanasema mbona Mama Amina akiwa anafanya interview Chino waga anacheka sana kwa sauti. Inasababishwa na nini hiyo Chino?
Sasa anachekesha Mama Amina. Mama Amina umeona kama anachekesha sana akiwa anajibu interview zake. Yes. Yeah.
So ni kwamba sasa hivi sasa umeshasema kwamba Mama Amina popote atapoenda kufanya show milioni 2 lazima ihusike. Hiyo ni Dar, hujazungumzia kuhusiana na swala la mkoani. Lakini kingine ambacho nilikuwa nataka kufahamu kwako Chino, changamoto gani ambazo ulizipata wakati mnafanya project ya Nuna na Mama Amina? Kwa sababu ninavyojua una experience sana masuala ya studio, zile classic, kwa sababu umeenda mbali sana sasa hivi Chino, product ni kali na nini. So kwa Mama Amina ilikuwaje? Mimi nataka tu utupe zile moment za location. So mimi mwenyewe ni shuhuda, uliniita nikaja pale kushuhudia mawili matatu. Bwana, hebu njoo uone bana tunavyofanya mambo moja mitatu, tuambie. Unaweza kutukumbusha moment za hapa na pale?
Moment zilizotokea kidogo za kwenye video Nuna, na unaona the way ambapo watu walijaa pale, mtaa ulifungwa pale. Nadhani ulikuwa shahidi, si ndio? Watu walikuwa wa kutosha, watu wametujalia, au sio bwana? Watu wametusogelea, kila mtu anataka kutuona. Si unajua huyo, hayo ni mapenzi ya mashabiki zetu, hasa mitaani. Unajua mitaani ndio sehemu zaidi ambazo zinatusupport zaidi, au sio bwana? Kwa sababu ndio tulipotoka huko. So kitu ambacho kilikuwa kikubwa na kilileta problem katika video ya Nuna ni watu walikuwa wengi kupitiliza, watu walijaa sana kwa ajili ya kutaka kumuona Mama Amina, kumuona Kingamuzi, lakini pia kumuona Chino, au sio bwana, na kina Pacheco, Lasco, vitu kama hivyo. Yeah.
So ni kwamba mkono huu ambao unaendelea kuwabariki vijana wale, watoto wale kina Mama Amina lakini pamoja na Kingamuzi, huu mkono una mwisho au ni mkono endelevu?
Mkono ni endelevu kwa sababu still bado tunasapotiwa na jamii, bado tunasapotiwa na vijana, au sio bwana, bado tunatafutiwa na tunasapotiwa na watu kutoka mtaani. Lakini for real right now na focus sana international kwa sababu nishafanya vitu vingi sana Bongo, nimefanya vitu vingi sana. So right now nataka kufocus international. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia nitafika pia na huko.
Yeah. So moja kitu ambacho Chino umeahidi ni kwamba unataka kuleta Grammy Tanzania, na hiyo ukasema kabisa hata Mama Amina pia ikiwezekana naye pia atahusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuleta Grammy Tanzania. Kauli ile bado tena watu wakatoa comment wakasema huyu jamaa kwa nini anaongea vitu kama hivi, anajiamini nini? Labda utumalizie tu kwa kufunga kwamba umeweka mkakati gani, mwaka unaanza unaisha, mwaka mwingine unaanza, siku sio nyingi. Umeweka mkakati gani Chino kutuletea Grammy Tanzania?
Mimi niwaambie kitu kidogo tu. Wanaoshinda hizo Grammy ni binadamu cha kwanza kama sisi, japokuwa tu wamejiongeza kwa namna moja au nyingine. Na ukiniangalia mimi makozi yangu ya kimuziki, huu nao ni mwaka wangu wa 3 kwenye muziki, lakini miaka yangu yote miwili nimeondoka na tunzo, miaka yangu yote miwili nimeiti vibaya mno Tanzania nzima, na nimefanya show kubwa nyingi Tanzania nzima, nimefanya homecoming ikajaa Tanzania nzima. Imagine nimefanya homecoming sehemu ambayo haijawahi kufanyika show kubwa, na nimejaza, na nimefanya matangazo ndani ya wiki mbili tu, sio miezi miwili, ni wiki mbili. Unaona the way ambavyo value Kama nimeweza kuwin Tanzania na East Africa, na juzi jana tu nimetoka Oman na show Qatar na show Malaysia, shafanya show Burundi nimejaza vibaya mno, shafanya show Congo nimejaza sana. Unanielewa tu, ukiuliza Congo, ukiuliza Kenya, ukiuliza Burundi, ukiuliza sijui Zambia, kote utapata Morocco, sijui wapi wanapaita Mozambiki, ukiuliza wanapaita Msumbiji, ukiuliza jina la Chino unaona pale limekaa katika kategori kubwa. Unaona the way ambavyo watoto wengi sasa hivi ukiangalia wanavaa kama Chino, nimeweza kusupply style ya nguo zangu, nimeweza kusupply the way ambavyo looking vijana, yani kuwapa nguvu kwamba inawezekana. Ushanielewa sijui. Na ukiangalia mimi ni kijana ambaye haso zangu kila mtu anaziona. Chino yule, Chino dancer, Chino yuko element, Chino unamkuta hapa, Chino unamkuta hapa. Right now nimekuwa mpaka big, nimekuwa on top, najaza Dubai. Club niliyojaza Dubai haijawahi kujaa. Eti Dubai wapi? Oman. Unaambiwa umeleta wasanii wote South Africa wapi, lakini mimi ndo nimekuwa on top, nimeweza kuijaza klabu mpaka watu wamebaki nje kwa mara ya kwanza. Klabu VI.
Na wasanii wa South ambao waliletwa ni unawakumbuka, unaweza kutajia hata wawili watatu hapo?
Wameenda wakubwa tu wengi, wawili watatu wameenda wengi tu. Wewe ukiangalia katika klabu yao wameandika klabu VI, utaona pale watu wengi wakubwa wameenda. Lakini mimi ndo nimekuwa on top jamani, nimewashangaza alafu hawakuamini. So I know my value kwa shabiki zangu na ninachokifanya huwaga nalenga mbali, lakini ukiniangalia unaweza kuniona mimi makuzi, ukiniangalia unaona kama mimi wa kawaida, lakini I know my future, na future inaenda the way ambavyo wewe mwenyewe mtu binafsi unaipanga, sio kupitia watu wanaokuangalia.